Viatu vyako.
Sini hapa amenishika mtu.
Kangi Lugola sasa anafanya kazi yake hapo. Ndio mawaziri wa mfano hawa.
Wewe wanye juu.
Oya, siende huko.
Na tosha.
Uko safi. Waziri, Mheshimiwa Naibu, sasa siku nyingine unakwenda kabisa. Angalia kwanza.
Anapewa mfano.
Hapo jamani, huyo diwani unajua. Diwani anaitwa Ulole Ulole.
Tumezindua rasmi uzibuaji wa mitaro yote Tanzania nzima, uzibuaji wa mifereji, uzibuaji na uondoshaji wa taka ngumu kwenye mito inakoanzia na inakoelekea na inakopita.
Sogea.
Kwa hiyo mimi nitashangaa sana kama operation hii maalum hatutashiriki sote, ni yetu wote, kuanzia ngazi ya kaya, ngazi ya mtaa, ngazi ya kitongoji vijijini, ngazi ya kijiji, kata, wilaya, mkoa. Na sisi ofisi ya makamu wa rais tunashiriki moja kwa moja. Na nimalizie kwa kusema operation hii ni operation maalumu itakayoanza kesho kutwa tarehe 1 Novemba mwaka huu na kumalizika tarehe 30 Desemba mwaka huu. Operation inayosema tudhibiti uchafuzi wa mazingira tusalimike. Tufanye ukaguzi ikiwa na wakaguzi wa mazingira. Toa wito kwa kamati usimamizi wa mazingira kuanzia ngazi ya kitongoji, mtaa, kijiji, kata, wilaya pamoja na mkoa, mshiriki kwa kikamilifu. Ninatoa wito kwa wakurugenzi wote wa halmashauri nchi nzima, shirikisheni wadau, watu binafsi wajitolee mazingira haya, wasidhani kwamba pamoja na kuwa na uwezo wanaweza wakahimili athari hizi za mabadiliko ya tabia nchi kama mitaro hii haitazibuliwa, kwa sababu mambo haya yanaanzia kwingine ambapo hata wao hawaishi, lakini watakuwa waathirika. Kwa hiyo tushirikiane na wadau wote, asasi za serikali na zisizo za serikali, pamoja na viongozi wote. Asanteni sana wananchi wa Kwa Mtogole na maeneo ya jirani kwa kutukaribisha na kushiriki uzinduzi wa operesheni hii maalum, na namna ambavyo mmeweza kuonyesha kabisa kwamba mko tayari kushiriki kwenye operesheni hii. Asanteni sana.